Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, katika programu yetu Kijana Badilika na Sheikh Obo, leo tuko sehemu ya Mvita na alhamdulillah, kama tulivyosema tutazunguka Mombasa nzima, Mombasa County. Leo tumekuja kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na lengo ni kumbadilisha kijana. Tunataka kujua, je, changamoto zake katika biashara yake ni kitu gani? Kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, tuangalie vipi tutaweza kusaidiana, kwa sababu hatutaki tena watoto waketi maskani, na lau kama watabakia maskani, lakini wao ni vijana wenye kujishughulisha kutafuta riziki zao za halali ili waepukane na mambo yasiokuwa na maana. Ndugu yangu, labda tuambie jina lako ni nani na ni changamoto zipi labda unazozipata katika biashara yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Amir Kia Khalfan, ni mkazi wa hapa Masjid Musa. Tumeamua kwa kipindi hichi cha Ramadhan inshallah tuweze kufanya biashara ili tupate angalau pesa kiasi, ili tusifanye vitu ambavyo si sana. Alikuwa nahimiza vijana wenzangu pia waweze kuanzisha biashara, hata kama ni biashara za juisi hizi hizi ndogo ndogo, ndio hizo ni zitufanye busy kuliko mtu aketi bila kitu chochote cha maana kufanya. Hii ndio itakuwa ni kheri kwake, ajikeep busy na biashara pia apate pesa yake ya halali. Shukran.
Ni mwito aliotoa kwa vijana wenzake ya kwamba vijana wajishughulishe kutafuta vahalali. Sisi tuko hapa leo kama Al-Yatim Project Group, tutaweza kumpromote. Nyama moja uzaje?
25.
Nyama moja asema yuauza 25. Sisi kwa siku ya leo kwake tutamnunulia nyama 50 insha Allah, ili tuweze kuzidi kumpa nguvu na moyo azidi kuendelea kutafuta biashara yake halali. Wasemaje hapo?
Shukran, Allah azidishie, amin inshallah.
Umehisi vipi baada ya kupata sponsor kutoka kwa Sheikh Obo? Manake kubadilika mojawapo sio kwa upande wa uraibu peke yake. Tunasema kubadilika ni pia kubadilika kibiashara. Kama alikuwa wauza nyama mbili tatu, leo umepata fursa ama bahati ya kuuza nyama 50 kwa pamoja. Wajihisi vipi? Maanake huko pia ni kubadilika na Sheikh Obo. Tumebadilisha biashara yako kwa njia moja ama nyingine. Umejihisi vipi kupata a customer ambaye amenunua nyama 50 kwa pamoja?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia tumwombea dua Sheikh wetu Sheikh Obo, Mwenyezi Mungu azidi kumnufaisha na Mwenyezi Mungu azidi kumwekea katika khairi yake, mizani yake ya khairi inshallah.
Amin. Shukran, jazakumullah.
Mashallah, ikiwa tuko kwa kijana wa pili na kijana wa tatu ambao kwamba wamejitolea kufanya biashara, na si ajabu pia kuna wengineo wanaofanya biashara hizi kwa lengo pia la kuangalia hali ya nyumbani. Hivyo ndivyo inavyotakana. Mwenyezi Mungu abariki na Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Labda kama kijana, katika biashara yako ya juice hii unaoifanya, watamani kitu gani labda uwe nacho, au kitu gani upate katika mradi wako, au matatizo gani yanayokusumbua katika biashara yako?
Mimi nataka kumsaidia mamangu kupata pesa.
Kumsaidia mamako kupata pesa. Mwenyezi Mungu akubariki. Ndoo moja juice ni ngapi? Ndoo moja hiyo ngapi juice?
Ndoo nzima?
Aiyo.
Sijui.
Afanya hesabu ya hii ndoo nzima itatoka vikombe vingapi? Tutanunua sasa hivi sisi kama Al-Yatim Project Group. Sawa sawa? Mashallah. Naam, ndugu yetu. Naam, changamoto ni zipi labda unazozipata katika biashara yako ya nyama, sambusa, viazi, katlesi? Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Hassan. Naam, katika changamoto ambayo napata katika biashara hii, yani niseme alhamdulillah, kulingana na kuwa mpanga riski ni Mungu. Alafu pia mimi siwezi kulaumika sana juu hata kama nikiuza ama sipouza, kwa maanake mtafuta riski siku zote huwa hachoki. Naam.
Mashallah. Shukran sana. Asema kwamba yuko hapa kutafuta riziki Na vovote itakavyokuwa basi ashukuru kwa hilo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ndivyo alivyompangia. Ndugu yangu, fanya hesabu ya viazi vyako vyote ni ngapi leo. Al-Yatim Project Group itaweza kununua viazi vyote inshallah.
Inshallah, shukran tabakra.
Naam. Labda niwaambie leo ni siku ya bahati kuja Sheikh Obo ndani ya Masjid Musa. Twataka tubadilike na Sheikh Obo. Na Sheikh Obo kubadilika kwake ama kuwabadilisha vijana ama sisi vijana kubadilika na Sheikh Obo, sio lazima tuache yale ambayo tulikuwa tunafanya maasiya. Hata pia atakapotubadilisha kibiashara, leo tuko hapa kwenye meza, kesho tutakuwa na duka letu pia huko ni kubadilika na Sheikh Obo, sio? Umejihisi vipi baada ya kuwa leo viazi vyako labda huwa vabakia vya shilingi 10, 20, leo waambiwa ufunge hesabu ya viazi vote na Sheikh Obo?
Wallahi kwa kweli najisi faraja.
Mashallah.
Kwa kikubwa sina cha kusema.
Naam.
Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Muombe dua Sheikh Obo.
Shukran.
Tuko pamoja. Viazi tumeweza kumuongezea na sambusa ziliyoko zote hapa aweze kufunga, na zote hizi zitakwenda kufungulisha watu mwadhini, ingawa chakula chetu cha kufungulia mwadhini au kufungulia saumu kiko pale pale inshallah. Tumekuja na juisi vile vile na vyakula vyetu kwenye packet na maji, na vile vile kheri kama hii imefanywa na familia iliyoko Canada. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, barakallahu fikum. Tumekuja kwa ndugu yetu wanne hapa ambaye kwamba anajishughulisha katika kutafuta riziki za halali, na vile vile ambapo kwamba wote hawa ni ndugu zetu katika imani walio na majukumu mingi yaliyosimama na wao. Tumemuona naye hapa, ingawa kwa sura zake ukamwona si kijana, ingawa kipindi chetu kijana badilika na Sheikh Obo, lakini ana vijana kama hivi alivyo, kama mzazi ana vijana.
Kabisa.
Inshallah tutarajia watoto wake wabadilike, wao watoto wema, na kama ni wema wazidi kuwa wema na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mzee wetu, labda changamoto yako katika biashara hii unayoifanya ni ipi?
Changamoto kusema kweli nyingi, lakini nitakutajia zile baadhi tu ya changamoto ambazo tukutana nazo hapa katika biashara zetu za kila siku. Waweza kubaki kama juisi ikabaki, ushatia sukari, ushasaga, ushakwenda Kongowea, ushanunua vitu. Kumbuka hii huwezi tena kuuza tena kesho, inakubidi umwage kesho utengeze tena fresh. Ujue hiyo ni hasara tayari. Kuna saa nyingine vitu hivi hubaki, kama leo mpaka saa hizi tu kuja na vitu, lakini bado venda taratibu taratibu, hubaki hivi vitu, vikibaki ni hasara kwetu. Sasa ile faida uliotengeza siku mbili nyuma, warudi tena waitia tena kwenye mali. Hizo ndo changamoto.
Nafikiri tumesikia kwa sote changamoto anazozipata ndugu zetu, na hii ni kwamba tukija misikitini kwa kule kutafuta fadhila za kufungulisha watu saumu, basi tusiache kununua kwa ndugu zetu hawa ili kuwa promote, kwa sababu wingi wao nina imani watu wauza ili na wao wapate kula majumbani. Kiuhakika ni hali ya kusikitisha namna wanavyozungumza, lakini kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, zile mwazitaje zile
Hizo spring roll, spring roll, sambusa hizo.
Ewa, spring roll na sambusa. Sasa funga spring roll zile pale zote, sawa? Funga na zile sambusa zote, funga na bajia zote.
Mashallah. Mashallah, Allahu Akbar. Naam, ndugu yangu Sef. Wahisi maana sura zako zina bashasha Sef. Eh? Lakini nataka utamke unieleze wahisi vipi leo hii ingawa kitu kama hicho kikwenda kwa pamoja na changamoto kubwa ni kubakia.
Wallahi nafurahi sana leo.
Naam.
Najua inshallah biidhnillah nikitoka hapa leo at least kesho nitakuwa natundiza katika ile akiba yangu kidogo.
Naam. Mashaallah.
Twashukuru sana.
Na kuhusu Sheikh Obo, maanake hii ni program ya Sheikh Obo, tubadilike na Sheikh Obo.
Naam.
Sisi vijana tubadilike na Sheikh Obo.
Ndiyo, kabisa.
Sio na kubadilika sio watu kuacha uraibu peke yake.
Ndiyo.
Kubadilika kama hivi pia. Biashara kuienua pia ni kubadilika.
Kweli twashukuru
Unaanza kuuza bajia moja moja, kesho uza nyingi, sio?
nyingi. Inshallah Sheikh Obo amefanya amejitolea kusema kweli.
Wamwambiaje Sheikh Obo? Naam.
Ni wachache ambazo wana fikra kama hizi zake, kujua kuwa kuna watu kule wanauza, wana changamoto, ngoja nikajue changamoto.
Naam. Naam.
Wajua kufikia mtu mpaka kufikia akufikirie, jua amewaza pakubwa sana.
Ndio. Kwa kubwa kweli.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko naye pamoja.
Amin. Amin. Na dua.
Hatusemi mengi, tuko nao pamoja, tutamwambia dua inshallah.
Tumwombee dua. Amin inshallah.
Atakapotuita sisi tuko inshallah.
Shukran, shukran, jazakumullahu khair. Tumaliza kwa Abdalla hapo.
Naam. Ikiwa tuko kwa ndugu yetu watano hapa, inshallah naye tumsikie changamoto zake labda ni zipi katika biashara yake. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ametuwezesha kufika na tuomba Allah tujalie tuweze kuumaliza.
Naam.
Alhamdulillah, biashara changamoto si kama miaka ya nyuma.
Ni vipi changamoto zako?
Hali ya saizi imekuwa ni nzito kidogo kwa upande wetu wa biashara. Tulivyokuwa tuuza kitambo si kama sasa, biashara iko chini sana. Watu wanalia sababu ya uchumi, sasa biashara iko chini kabisa.
Naam.
Safari hii si kama kitambo ilivyokuwa.
Kweli.
Si kama miaka ya nyuma.
Alhamdulillah. Naam, Sheikh Obo.
Naam, nini kaimati uozaje?
Kaimati.
Kaimati moja shilingi 5.
Moja shilingi 5 inshallah. Kwa hivyo na mkate sinia
Mkate sinia 35
35 kipande inshallah. Haya basi utafunga mikate ya sinia iliyoko hapa na zile
Kaimati.
kaimati.
na kaimati zote inshallah.
Haya, inshallah, shukrani wa jazakallahu khair. Allah awajaze na afungulie, aondolee mazito, awajalie mepesi kwa kila leo jamii ya Kiislamu.
Amin inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair. Sheikh Obo, tuomba dua.
Naam, barakallahu fikum kwa watazamaji wetu wapendwa wanaotutizama kwa siku ya leo. Hapa ndipo tulipofikia. Ilikuwa ni siku ya kuwatembelea vijana wanaofanya biashara na kwa promote kwa kile ambacho kwamba tumejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Mwito ni kwamba yoyote ambaye kwamba ataka kuungana na sisi kwa mwezi mzima kwa kheri kama hii yakaribishwa kwa mapana na marefu, kwa sababu jambo la kheri hakuna mtu anayemkatalia mwenzake afanye. Lakini tuwashukuru sana watazamaji, Mungu awabariki. Hapa tutafunga mazungumzo yetu kwa kauli ya mzee, naye atupe maili matatu kuhusu biashara yake. Naam.
Nashukuru biashara yetu Ramadhani hii inaendelea vizuri na kwa kila kitu, na tumeshirikiana na marafiki zetu hapa sote, na mambo ni mazuri. Tunatumai Mwenyezi Mungu atatupa mafanikio zaidi kuendelea.
Mashallah, shukran sana. Na nyinyi kwa hapa bajia na viazi vilivyobakia, hiyo bajia na sambusa zilizobakia fungeni zote inshallah, mtupe hesabu.
Sawa.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na program ya kufuturisha, tumeamua ya kwamba pia watoto wadogo mnaoona ambao kwamba wako misikitini tusiwasahau. Kwa hivyo tutawapatia vitu waweze kufungua mwadhini, na ikiwa hawakufunga pia ni moyo wa kuwapa ili kesho waweze kufunga. Dua zenu inshallah, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe aliyatimu, Izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, ihuishe.